Kwa maana mama yake Aisha aliota ndoto kwamba mwezi umeingia kwenye nyumba ya Abubakari, mwezi huu kumbe ni Mtume Muhammad. Baadaye muda mchache baadaye Bibi Aisha akaolewa na nani? Na Mtume Muhammad. Hiyo ni ndoto ya kwanza ambayo imetafsiriwa. Kwa hiyo inamtambulisha Muhammad kama mwezi. Mtume alizaliwa katika Jumatatu ya tarehe 12. Sasa basi nataka nianzie hapa sasa. Nataka nianzie hapa.
Maana hapa ndo tunaanza sasa historia kamili ya mtume kuzaliwa na asili ya namba 12.
Sawa sawa. Mtume Muhammad amezaliwa katika mji wa Maka tarehe 12, lakini siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu nakupa siri sasa uelewe. Hii siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu asili yake inaitwa the moon day. The moon maana yake ni mwezi. Day maana yake siku ya mwezi. Jumapili inaitwa Sunday. Asili yake sun ni jua, day maana yake ni siku ya jua. Kwa hiyo zamani wapagani walikuwa wanaabudu Mungu jua. Kwa hiyo ndio maana siku ya Jumapili ikaitwa Sunday, maana yake ni siku ya kuabudu jua. Siku ya Jumatatu inaitwa the moon day, ambayo katika masuala ya unajimu inaitwa Kamar. Jumapili inaitwa Shams. Kwa hiyo Muhammad amezaliwa Jumatatu ambayo inaitwa Kamar. Kamari maana yake mwezi. Ndio nakupa siri uelewe alama ya mwezi ilivyo. Kwa hiyo Muhammad amezaliwa siku ya Jumatatu ambayo kitaalam na kinyota, kwa jinsi walivyoona wale mabwana, Muhammad amezaliwa siku ya Jumatatu ambayo inaitwa ni Kamar, kizungu inaitwa the moon day, yani siku ya mwezi. Unaona bwana eh? Sasa kwa nini Muhammad azaliwe tarehe hii na alama yake iwe ni hii? Sasa nataka niende katika siri hii niweze kuifichua baadhi ya aya kwa mitizamo yetu sisi Waislamu na kwa utafsiri wetu sisi. Simlazimishi mtu aamini hivyo, lakini nataka watu waelewe vizuri. Nataka nisome kitabu cha Ufunuo sura ya 12 anzia mstari wa kwanza, namba 12 hiyo.
Sawa.
Elewa vizuri. Ufunuo 12:1.
Sawa.
Kuna utabiri mzito. Namba 12 nacheza nayo tu hapo, sitoke hapo. Namba 12 hiyo.
12:1 Ufunuo anasema 10 na okay.
Naam. Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa kwanza unasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji la nyota 12.
Naam. Naam. Namba 12 najirudia pale pale.
Ndiyo.
Anaonekana mwanamke amevikwa nini? Jua.
Ndiyo.
Jua. Na chini ya miguu yake kuna nini?
Mwezi,
Mwezi. Na juu ya kichwa chake 12.
nyota 12.
Namba 12 narudi. Sura ni ya 12. Mwanamke huyu amevikwa jua juu ya kichwa chake. Kumbuka huu ni ufunuo wa Yohana. Haya ni maono, hii ni ruya. Ukisema maono maana yake ni kuona.
Okay.
Ndio maana kusoma kwa Qur'an sema Mungu Ibrahim anasema ana ara fil manami, mimi nimeona katika ndoto, anna adhbahu, kwamba mwanangu ninakuchinja. Kuona maana yake ni ara fil manami, ndio maono hayo. Kwa hiyo Yohana wa Zebedayo alionyeshwa ndoto au maono, akamuona mwanamke amevikwa jua juu ya kichwa chake na chini ya miguu yake kuna nyota, kuna mwezi, lakini juu ya kichwa chake kuna taji ya nyota 12. Namba ile ile 12 inajirudia, na namba hii kwa sababu ni namba ya watu wa Ibrahimu. Tumeona Yakobo ana watoto 12, Ismaili ana watoto 12. Kwa hiyo ndio namba yao ya siri ambayo inatumika. Ukichanganya 12 12 huku ni 24. Siku moja na masaa 24. Kwa hiyo dunia nzima kwa masaa 24 inatawaliwa na familia mbili hizi. Familia ya Ismaili na Isahaka. Na hata ukiona vita zinapigana duniani ndio hawa wawili wanapambana, hao wengine wanaburuzwa tu.
Okay.
Uelewe vizuri. Kwa hiyo akaona mwanamke amevikwa jua. Sasa labda nitafsiri kidogo. Kule katika surati Yusuf ilionekana Nabii Yusufu aliota ndoto. Ndoto aliyoota ni nyota 11, sayari 11. Shafahamu? Na jua na mwezi vyote vinamsujudia yeye. Qurani inasema baba yake akamwambia usisimulie ndoto, watakufanyia vitimbi. Lakini Yusufu kifua chake sijui wakati anazungumza hivi, kumbe kuna siri mke mmoja wa Nabii Yakobo alisikia yule suria.
Okay.
Akaenda akawapa siri watoto wengine juu ya ndoto ya Yusufu. Kwa hiyo ikaonekana kwamba Yusufu baadaye huyu atakuwa kiongozi. Ndugu zake wakajenga chuki. Ndio wakamuomba Nabii Yusufu aende machungani kama tulivyosoma katika kitabu cha Mwanzo kile 37:12, Kumbe kwenda kule wakataka kumuua. Lakini ilivyokwenda mpaka mwisho wa ndoto hii ilitafsiriwa na Qur'an katika sura Yusuf ya 100, ilivyotafsiriwa kule ni kwamba wale ndugu zake 11 walimsujudia na baba yake na mama yake wakamsujudia, akasema hii ndio tafsiri ya ndoto yangu. Kwa katika ndoto ya Yusufu, jua ni mzee Yakobo, mwezi ni mkewe, nyota 11 ni wale watoto 11. Lakini ndoto siku zote inakuja kulingana na mazingira,
Okay.
yaani ulivyoota na jinsi unavyotafsiri ndoto. Mfano, labda nikupe mfano. Ibn Sirin ambaye ni mtafsiri wa ndoto anasema hivi, kwa mfano umeota ndoto labda sisimizi, mfano wamekutambaa mwili mzima. Tafsiri ya ndoto hii inamaanisha kwamba utakuwa mtu maarufu duniani, utakuwa superstar.
Okay.
Lakini kama utaota ndoto sisimizi wanaingilia machoni, masikioni, wanatokea mdomoni, kwa maana yake utakufa.
Okay.
Lakini kama utaota ndoto umesimama sehemu ukaona sisimizi au siafu au mchwa wanakuja upande wake kwa wingi, na maana hao ni askari, utakamatwa.
Okay.
Kwa ndoto inategemea na muktadha, jinsi ulivyoota. Kwa mfano mtu akiota msiba,
Ndio.
mtu mwingine akiota msiba, wakati mwingine ndoto yake inaweza ikatafsiriwa hivyo hivyo alivyoiota. Mtu mwingine akiota ndoto inatokea hivyo hivyo. Mtu mwingine akiota ndoto inakuwa kinyume chake. Kwa mfano mtu mwingine akiota harusi, maana yake ndo msiba.
Okay.
Na hata nabii nakwambia sasa hivi ukiota ndoto kwamba umeona sherehe kubwa watu wanafanya harusi, huo ni msiba.
Okay.
Utafsiriwa kinyume nyume.
Okay.
Utafahamu? Kwa maana hiyo sasa nataka nitafsiri hii ndoto, ndio maana hiyo aya usiifunge.
Ndio.
Katika kitabu cha Ufunuo anaonekana mwanamke amevikwa jua na chini ya miguu yake kuna mwezi.
Ndio.
Ushafahamu? Na juu ya vichwa vyake kuna taji ya nyota 12. Sasa basi endelea kusoma hilo andiko.
Naye alikuwa ana mimba akilia akiwa na uchungu na kuumwa katika kuzaa.
Lakini huyu mwanamke alikuwa na mimba na alikuwa na uchungu katika kuzaa. Endelea.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu lilikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7.
Lakini akaonekana nyoka huyu mkubwa ambaye yeye alikuwa na vichwa saba.
Ndio.
Ukitafsiri katika Ufunuo vichwa saba maana ni mataifa saba ambayo yako chini ya huyu mnyama. Haya ni mataifa ya Kiroma, mataifa ya kizungu yale yaliyotajwa pale katika kitabu cha Biblia, ambayo haya yanamsaidia shetani.
Okay.
Utafahamu, ambayo yametajwa katika unabii. Sasa mimi ninachotafsiri ni kwamba nataka Wakristo tusaidie katika tafsiri hapa. Huyu mwanamke amevikwa jua
Ndio.
kichwani mwake, chini ya miguu yake kuna mwezi, lakini anataja nyota 12. Sasa katika surati Yusuf tuliona kwamba jua maana yake ni Yakobo, lakini mwezi ikabadilika tafsiri ikawa ni mkewe kwenye Qurani sura ya 12 ya 100. Ndio nikasema ndoto utafsiriwa kulingana na mazingira. Ndio nikasema hivi, katika kutafsiri huyu mwanamke katika utabiri na ufasiri, mwezi ulikuwa chini ya miguu yake. Ina maana huu mwezi huyu ni mtu atakayezaliwa ambaye anatumia nembo ya mwezi.
Okay.
Ndio maana ikasema naye akamzaa mtoto mwanamume ambaye huyu anawakilisha alama ya mwezi, atakayeyachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Wakristo sema ni Yesu.
Okay.
Lakini sisi tunasema kwa mujibu wa hii andiko lilivyotafsiriwa kwamba mwanamke alikuwa na alama ya mwezi chini ya miguu yake, huyu si mwingine ni Mtume Muhammad, kwa sababu, na mimi nitatoa ushahidi, Muhammad yeye anawakilisha alama ya mwezi.
Okay.
Na ndio nakupa siri leo ujue kwamba Waislamu kwenye misikiti yao yote duniani kuna alama ya mwezi. Mpaka Wakristo wanatusema kwamba Waislamu wanaabudu mwezi, ndio maana misikiti yao inakuwa alama ya mwezi.
Ndio.
Hapana, hii mwezi ina siri. Na ndio maana Muhammad amezaliwa Jumatatu ambayo ni kama ni siku ya mwezi. Sasa nataka nikupe ndoto za wake za mtume walizoota kabla ya kuolewa na Mtume Muhammad, ili ujue kwamba huyu ambaye anawakilisha mwezi ni nani.
Okay.
Kwa sababu kitabu cha Ufunuo kimesema kabisa huyu mtoto atayachunga mataifa kwa fimbo ya chuma, naye atanyakuliwa mpaka kwa Mungu. Sisi tunaamini mtu alikuwa na miraji.
Okay.
Ushafahamu? Lakini haya ukisoma Ufunuo hiyo hiyo 12 ukienda mpaka ya 12 huko inasema kulikuwa kuna vita mbinguni.
Okay.
Mikaeli akapigana na lile joka na wafuasi wake wakatupwa duniani.
Na tunasema katika Suratul Jinni, baada ya kuja Mtume Muhammad, majini ndo alizuiwa kwenda mbinguni, kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo kile ambacho tumeweza kukifasiri. Kwa hiyo tunasema kwamba tunakuja sasa kuchambua huyu ambaye anawakilisha alama ya mwezi ni nani. Nitazungumzia hadithi sahihi kabisa ambazo hizi zinafichua siri za huyu ambaye anaonekana kwamba anabeba nembo ya mwezi. Huyu ni nani? Tuweze kupata faida. Kwanza tumzungumzie Bibi Aisha. Bibi Aisha ni mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bibi Aisha aliolewa na Mtume akiwa mdogo sana, na ndio maana katika wake za Mtume huyu Bibi Aisha ana mgogoro mkubwa sana, mpaka watu kusema kwamba Mtume alimuoa huyu mtoto mdogo sana.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo kuna kuwa na tatizo kubwa sana hapa. Sasa mama yake Bibi Aisha,
Ndio.
ukisoma kitabu kinaitwa Rahikul Makhtum, na nitasoma hapa muweze kufahamu.
Ndio.
Mama yake Bibi Aisha, Umu Ruman, aliota ndoto.
Okay.
Mama yake Aisha, yani Umu Ruman, ni mwanamke mama yake Aisha yani Umu Ruman, au kwa riwaya nyingine ni mwanamke wa Kiyahudi aliyekuwa Maka.
Okay.
Elewa. Yani mama yake Aisha ambaye alimzaa mke wa mtume huyu, yeye alikuwa ni Myahudi.
Ndio.
Sijui umeelewa vizuri eh?
Hapo nakuelewa.
Kwa maana hiyo kwamba kumbe hata Bibi Aisha ambaye ni mke wa mtume mdogo sana ana asili ya umamani kwa Wayahudi.
Ndio.
Alikuwa mke wa Kiyahudi na alikuwa Maka. Sasa aliota ndoto yake, aliona jua na mwezi mkubwa umeshuka na kuingia katika nyumba ya Abubakari.
Okay.
Hapa Bibi Aisha hajaolewa. Huyu Umu Rumani anaota ndoto, mwezi umeshuka ukaingia katika nyumba ya Abubakari. Alipoamka akawaambia watu wa nyumbani, hii ni bishara. Wale wafasiri wa ndoto wakatafsiri wakasema, hii ni bishara kwamba binti yenu Aisha ataolewa na mtume wa Mungu.
Okay.
Baada ya miaka michache ndoto hiyo ilitimia, mtume akamuoa Bi Aisha ambaye akawa ni miongoni mwa wake zake wapenzi na mama waumini.
Okay.
Kwa maana mama yake Aisha aliota ndoto kwamba mwezi umeingia kwenye nyumba ya Abubakari, mwezi huu kumbe ni Mtume Muhammad.
Okay.
Baadaye muda mchache baadaye Bibi Aisha akaolewa na nani? Na Mtume Muhammad.
Ndio.
Hiyo ni ndoto ya kwanza ambayo imetafsiriwa. Kwa hiyo inamtambulisha Muhammad kama mwezi.
Okay.
Ndoto ya pili inapatikana katika kitabu cha Rahikul Makhtum, kinauzwa Kariakoo, kina utakipata. Riwaya ya pili inaeleza huyu mwanamke ambaye aliolewa na Mtume anaitwa Sauda binti Zam'a. Huyu Bi Sauda baada ya kufa Bi Hadija, Mtume alimuoa huyu mama anaitwa Bi Sauda. Yeye aliota ndoto akimaanisha nini? Yaani na yeye vile vile katika ndoto yake aliota kwamba mwezi umekuja katika, labda nisome hii hadithi. Baada ya kufiwa Mtume Bi Hadija alihitaji wake wa pili kuimarisha familia yake na kumpa heshima Bi Sauda. Sasa huyu Bibi Sauda naye aliota ndoto kwamba mwezi umekuja kwenye kitanda chake, baadaye akaolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acha huyo, kuna mwanamke mwingine wa Kiyahudi anaitwa Bi Safia binti Uyei.
Okay.
Huyu Bi Safia binti Uyei yeye vile vile katika vita vya Mtume na Wayahudi, maana Mtume alipigana na Wayahudi na aliwapiga sana Wayahudi, akateka ngome zao.
Ndio.
Wakati wa vita hivi alitekwa mwanamke wa Kiyahudi anaitwa Bi Safia. Huyu mwanamke yeye alikuwa ni mwanamke ambaye mzuri sana kwa sura. Inasemekana hata Mtume alipotaka kumuoa Bibi Aisha hakupendezwa kwa sababu alikuwa mwanamke tunasema ni kisu sana, alikuwa mwanamke mzuri. Sasa huyu mwanamke baada ya Mtume kumuoa alikuwa ana kovu katika uso wake.
Okay.
Katika Rahikul Maktum kusoma hichi kisa utakipata. Sasa Mtume siku moja akamuuliza yule mwanamke, ili kovu umelipataje? Yule mwanamke akasema siku moja alilala usiku akaota ndoto.
Okay.
Kwamba aliuona mwezi unateremka kutoka mbinguni, kadiri unavyokuja unakuwa mdogo, baadaye ule mwezi akawa ameukumbatia katika mikono yake. Akamsimulia mumewe ambaye ni Myahudi, ambaye huyu mumewe alikuwa anajua tafsiri ya ndoto, akampiga sana mpaka akamtoa alama usoni, na akamwambia wewe unataka kuolewa na wewe Muhammad.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo katika unabii na katika maono na katika ndoto, mtume bado tunaona kwamba hata kwa kupitia mwanamke wa Kiyahudi Bibi Safia binti Huyei, mtume anatokea kwa alama ya mwezi.
Okay.
Kwa hiyo mwezi ndio alama yetu kubwa ambayo ina siri kubwa sana katika Uislamu, na ndio maana katika Qur'ani ambayo ni ishara kubwa ya mtume ni mwezi.
Okay.
Suratul Qamari, sura ya 54 aya ya kwanza. Kama una Qur'ani hapo soma.
Sawa.
Sura ya 54 aya ya kwanza. Ishara ya kubwa ambayo ni ya kiyama ni mwezi. Na ndio ishara ambayo mtume amepewa na Mwenyezi Mungu.
54:1.
Nasemaje?
Saa imekaribia na mwezi umepasuka.
Naam.
Na wakiona ishara ugeuka upande na kusema huu uchawi tu unazidi kuendelea.
Kwa hiyo wakiona ishara, kwa hiyo na hapa hii aya imekuja kwa sababu gani? Makureishi walitaka ishara. Na katika riwaya nyingine alikuja mfalme wa Shamu anaitwa nani huyu mfalme, alikuja pale akataka ishara hiyo, mtume akafanya hiyo ishara, mwezi ukateremka, ukafanyika miujiza mkubwa pale, baadaye tena ukapasuka ule mwezi. Ndio Mungu anasema kwamba na mwezi imepasuka. Mungu ameonyesha wa Makureishi, na wanapoona ishara ya Mungu husema kwamba huu ni uchawi.
Okay.
Iktarabati saa, kiama kimekaribia, wa inshaka al-kamar, na mwezi umepasuliwa. Kwa hiyo ishara ya mtume ya kiyama ni mwezi.
Okay.
Na Qur'an katika sura ya 54 inaitwa Suratul Qamar, yani sura ya mwezi, ambayo inazungumzia alama ya mwezi katika Uislamu. Achilia mbali hiyo, hata wa Ottomani alama yao walikuwa wanatumia mwezi, na hawa ndio wameturithisha hiyo alama ya mwezi ambayo leo mpaka leo Wakristo wanatohoji, nyinyi Waislamu mnatumia alama ya mwezi. Ilikuwa wakati wa Ottoman. Na hii ndoto aliota Sheikh Edebali.
Okay.
Huyu Sheikh Edebali alikuwa ni Sheikh wa Othmani. Ndio aliota mwezi umetoka kwenye kifua chake baada ya kumswalia mtume sana. Akaona mwezi umetoka kifuani kwake ukaenda kuingia kwenye kifua cha Othmani huyu ambaye ndio mwanzilishi wa dola ya Ottoman.
Okay.
Ndio baadaye sasa walivyotoka pale ndio ule Othmani akaanzisha nembo ya mwezi kama nembo ya nchi.
Kumbe alama ile ya mwezi, nyota ile haijaanzishwa na Mtume Muhammad.
Aha.
Okay.
Yaani ile kwa maana ya kutumika kwenye misikiti ni wakati wa Ottoman.
Ndio.
Kwa sababu Ottoman walitawala sehemu nyingi baada ya huyo Edebali Sheikh wa Othman kuota ndoto kwamba mwezi umetoka kifuani kwake ukamwingia Othman, ndio ikaanza kutumika kama nembo.
Okay. Okay.
Na hizi ni nembo za nchi. Hata Tanzania wanatumia Adamu na Hawa, Kenya wanatumia simba, wengine wanatumia, unaona bwana, wanatumia nini? Wanatumia ndege. Kila nchi na nembo yake, logo kama logo ya nchi.
Okay, wengine wanatumia ndege kama Marekani.
Uganda wanatumia ndege. Wengine wanatumia, yaani kila nchi na nembo yake, wengine mikuki.
Okay.
Kwa hiyo ni nembo ya serikali. Kwa sababu wale wa Ottoman kwa sababu walikuwa wanatawala sehemu nyingi, Waislamu nao wakawa wanatumia kama alama zao tu, lakini si haina uhusiano wowote na ibada.
Okay.
Maana isijengwe hoja kwa vile Waislamu wanatumia alama ya mwezi, Waislamu wanaabudu mwezi. Hapana. Tumeona kwamba mwezi huu unabeba nembo ya Muhammadi, lakini bado haimaanishi kwamba hii mwezi unaabudu ni nembo tu kama nembo zingine.
Okay.
Kama Tanzania Adamu na Hawa, hiyo ni nembo ya Kiislamu. Sasa mimi nataka nizungumze kipengele kingine
Okay.
cha utabiri wa huyu Mtume Muhammad katika mfungo 6. Sasa nazungumza sehemu ya pili kwa siku ya leo ili tuweze kuona. Kwa hiyo mtume alizaliwa hiyo tarehe 12 mfungo 3 katika mji wa Maka. Alfajiri na mapema Mtume Muhammad kazaliwa. Amezaliwa, lakini alikuwa ni mtihani mkubwa sana kwake, kwa sababu kilikuwa ni kipindi ambacho Muhammad amefiwa na wazazi wake. Baba yake, tuseme baba mzazi Abdallah.
Okay.
Kwa maana hiyo mtume amezaliwa yeye ni yatima.
Yaani babake alikufa kabla ya kuzaliwa au alivyozaliwa ndo akafa?
Amekufa mtume ni mimba, yuko tumboni.
Okay.
Na huyu mzee Abdallah aliondoka akafanya safari kwenda kutafuta maisha ili apate pesa, mtoto akizaliwa aweze fanyaje kumlea mwanawe.
Okay.
Lakini sasa alivyoenda akafika Madina sasa.
Kule akapata ugonjwa wa malaria akafa.
Okay.
Alipokufa mtume yuko tumboni, hajazaliwa. Kwa hiyo baadaye sasa ndio Mama Amina akawa amepata mimba yake ikaenda, ilipofika miezi 9 ndo akamzaa Muhammad. Lakini wakati anazaliwa Muhammad, huyu Mama Amina mama yake mtume alioteshwa ndoto kwamba utakaye mzao muite Muhammad.
Okay. Okay.
Kwa hiyo maelekezo aliyopata kwa kupitia ndoto aliyolala usiku,
Huyu mama yake Mtume.
kwamba utazaa mtoto wa kiume, ukizaa mtoto wa kiume muite jina lake Muhammad.
Okay.
Basi akamzaa mtoto, lakini bahati mbaya mtume alivyozaliwa ni yatima, hana wazazi,
Hana baba au hana wazazi?
hana mzazi mmoja.
Okay.
Unajua kama una baba ndio maana natumia neno hilo, lakini amezaliwa tu ana mama.
Okay.
Kwa hiyo alivyozaliwa tu bwana mtume, Makureshi walikuwa na tabia moja.
Ndio.
Makureshi ilikuwa wakizaa mtoto hawamnyonyeshi.
Okay.
Yaani akizaliwa mtoto, kwa sababu gani? Wanawake wa Kureshi walikuwa ni masaidi, yani ni masayida, maana yake ni mabwana kama Biblia ilivyosema.
Okay.
Kwa hiyo mwanamke wa Kureshi hanyonyeshi mtoto, akimzaa mtoto anamnyonyesha mara moja tu. Wanakuja wale wanawake ambao wanalipwa mshahara, wanawapatia wale watoto, wanakwenda kuwanyonyesha nje ya mji huko. Na ndio maana Biblia ikasema atamfahamisha nani maarifa?
Okay.
Atamfananisha nani? Atampa nani habari hii? Au ni wale walioondolewa matitini ambao ni Makureshi ambao walikuwa hawanyonyi maziwa ya mama zao?
Okay. Okay.
Maana kwake itakuwa ni amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Okay.
Hapa Isaya alikuwa anazungumza utabiri mzito. Sasa mtume kazaliwa ana baba peke yake, lakini baba kafa, mama ndio amebaki yatima. Kwa hiyo walipokuja wale wanawake kuja kutafuta watoto kwa kunyonyesha, sasa kila anayekuja kwa Muhammad anamkataa
Okay.
kwamba huyu sasa tutamchukua kumnyonyesha, nani atatulipa mshahara?
Okay.
Kwa hiyo Muhammad akawa anakosa mtu wa kuweza kumsaidia kwenda kumnyonyesha, akawa anakataliwa Mtume Muhammad. Lakini jambo hili limekwenda kwa muda mpaka yule mwanamke sasa ambaye anaitwa Halima Saadia yule alivyoona amekosa mtoto wa kumnyonyesha, akasema basi mimi nitamchukua huyu, kwamba nimekosa kumnyonyesha, lakini basi angalau nimchukue huyu Muhammad.
Ndiyo.
Akamchukua. Lakini tunaambiwa kwamba kipindi ambacho yule Bi Halima amemchukua Muhammad kwenda kumnyonyesha kwao kule Taif, ilikuwa ni kipindi kina ukame. Kwanza yule punda ambaye alikuja naye huku Maka amechoka na ngamia wake amechoka. Ilikuwa ni kipindi cha hali mbaya sana. Lakini wanasema baada tu ya kumchukua huyu mtoto usiku ukatokea muujiza. Maana wanasema baada ya kumchukua tu huyu Muhammad, yule ngamia wao walitoa maziwa vibaya sana usiku huo. Wao wenyewe wakastaajabu sana. Kwa hiyo walilala usiku ule, wakaamka asubuhi na mapema, lakini walipofika asubuhi wale wenzao washaondoka. Kwa hiyo ndio yule Bi Halima sasa anaondoka, akashamchukua mtoto kwenda kumnyonyesha kule kwa kulipwa na babu yake Mtume Muhammad ambaye anaitwa Abdul Muttalib. Ndio ilikuwa ni dhamana sasa kwamba anamsimamia yule mtoto, yule mama anayemnyonyesha, Abdul Muttalib atakuwa anamlipa yule mama.
Okay.
Kwa hiyo sasa wakaondoka, akamchukua yule mtoto akaenda maeneo ya Taifu, akawa anamnyonyesha. Lakini vitabu vinasema kwamba mtoto huyu alikuwa anakuwa kwenye mazingira ya ajabu sana. Alikuwa anakuwa haraka sana kuliko watoto wa kawaida. Alikuwa anakuwa haraka, lakini baadaye sasa nataka nizungumze vitu muhimu ili tuweze kwenda vizuri. Mtoto huyu alipofikisha miaka 6, 5 hivi alitokewa na mtihani.
Okay.
Walikuja watu wawili, sijui nilikuwa kuzungumza hichi kisa katika kipindi chochote tulifanya mimi na wewe.
Ndio, ndio.
Wakamlaza chini, wakampasua, wakaondoka. Baadaye sasa mama yake huyu sasa akamrejesha Maka. Lakini kuna tukio lingine vile vile. Wakati mtume ni mdogo, wa Ethiopia walitaka wakampora. Nimewahi kulizungumza hili katika kipindi kilichopita, ikashindikana.
Okay, yes.
Kwa hiyo katika mautabiri yote tumezungumza, tukaona mpaka alipokuwa kwa kidogo Muhammad huyu. Baadaye tena ndio sasa anafika kule Sham. Nilizungumza sasa, alikuwa na miaka 12.
Okay.
Anakutana na Bahira namba 12 ile ile.
Okay.
Anakutana na Bahira ndio anamtambua Muhammad kwamba huyu sasa atakuja kuwa mtume, mrejeshe Maka. Lakini tunakuja kuona sasa mtume anarejeshwa Maka, anakuwa. Lakini sasa niende katika tukio moja ili nimalizie mada leo.
Kabla hatujafika huko, kwanza nilitaka turekebishe kidogo kwenye jina. Tunasema mama yake Bi Amina alipewa jina kwa njia ya ndoto kwamba ataitwa Muhammad. Lakini ile jina tena tukisoma kwenye hadithi tunaona kwamba ni baba yake Ndiye babu yake Abu Mtwalib ndiye aliyempa, na alipoulizwa jina hili mbona ni geni, akasema nataka afikirie kwamba kuichunga Alkaaba, kitu kama hicho.
Kuna hizo ni riwaya mbili. Babu yake pia alipewa huo ufunuo wa ilham.
Okay.
Alilala akaota ndoto usiku, akaota kuna cheni ya dhahabu imetoka mgongoni kwake imeenda mpaka mbinguni.
Okay.
Ndio akapewa taarifa naye mtoto amuite Muhammad. Kwa hiyo babu yake alipewa na mama yake pia aliota ndoto juu ya kumpa jina.
Okay.
Na Qur'ani imesema katika sura ya 61 aya ya 6 nafikiri.
Ndio.
Yesu pia alitabiri Isa ibn Maryam kwamba atazaliwa mtoto jina lake Ahmad,
Okay.
Kiarabu Muhammad. Na ndio mtume akasema sasa kwamba mimi Muhammad ndio ndoto ya ndio tabiri wa Nabii Isa, yani bishara ya Isa alinitabiri, na akasema dua ya Nabii Ibrahimu
Okay.
kwamba Ibrahimu aliomba dua kwamba Mungu aletee mtume anatokana na wao awasomea aya zako. Mtume akasema mimi ndio ile dua ya Nabii Ibrahimu, ambayo hii Nabii Ibrahimu alioteshwa ndoto na akaomba dua kwamba Mwenyezi Mungu alete mtume, huyu mtume ambaye atakuja kuwasomea aya za Mwenyezi Mungu. Sasa nilikuwa nataka nizungumze kuhusu swala la Mtume Muhammad juu ya kupokea sasa maneno ya Mungu katika Jabali Hira kule, nayo ilikuwa ni siku ya Jumatatu, ilikuwa katika mwezi wa Ramadhani.
Okay.
Ndio bwana anatokiwa na yule malaika Jibrili, anapewa maagizo ya kwamba yeye amekuwa mtume wa Mungu, na hili la utata kwa sababu Wakristo hawakubali juu ya utume wa Muhammad. Ni sisi wenyewe tu Waislamu itikadi yetu hiyo, na ninaposoma vitabu vya Kiislamu na imani kwamba kwa leo wanaosoma historia wanafuatilia na wanaona, maana historia hii lazima mtu aikubali.
Okay.
Lakini Kiislamu ni kwamba Muhammad alikwenda kule pangoni, alikwenda kule pangoni anafanya ibada zake, na alikuwa anafanya ibada mara nyingi sana pale.
Kumbe yeye alikuwa anaendelea kufanya ibada kabla hajapewa utume, tuseme kabla hajapewa utume.
Alikuwa anafanya ibada kule, ibada zake kule kwenye pango, na hata hizi ibada mitume mingi wengi walifanya. Hata Musa alisiku 40 kule mlimani,
Okay.
na Muhammad umeona vile vile kwa anakaa pangoni anafanya ibada. Hapa kuna siri kubwa, wale manabii kujitenga na kwenda mlimani.
Okay.
Musa alikwenda siku 40, Yesu pia alikwenda siku 40, Muhammad pia alikwenda pangoni kule, akawa anafanya hizi ibada zake kule.
Ndio.
Baada ya kufanya hizi ibada, ndo baadaye sasa katika mapokezi tunaona kwamba alitokewa na malaika Jibril, akamwambia mimi wewe sasa mimi ni Jibril na wewe ni Muhammad, nimekuchagua leo wewe ufanyeje, uwe mtume wa Mwenyezi Mungu.